Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu. Injili ya Luka, Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu. Yaani kitabu cha Luka, mnazoea vitabu lakini ni Injili. Injili ya Luka 1:37. Mwingine angalie Samueli wa kwanza 16 mstari wake wa 11 hadi 13. Soma pale kaka kama umeona.
Luka 1:37.
Ndio.
Mjina la Yesu nasema hivi: Kwa maana hakuna kisichowezekana kwa Mungu.
Nasema nini? Ndio.
Amen.
Amen. Soma Samueli. Samueli wa kwanza 16 11 13.
11 yake inasema hivi: Halafu akamwambia, wana wako wote wako hapa?
Ndio. Ndio. Aha.
Yese akajibu, hapana, kungaliko mdogo wa hawa wote, lakini amekwenda kuchunga kondoo.
Ndio. Hapana. Kuwa mdogo Aha. Ndio.
Samueli akamwambia, tume mtu amulete,
Samueli akamwambia, tume mtu amlete,
sisi hatutaikala chini, mpaka atakapofika.
sisi hatutaikala chini Mpaka atakapofika.
Hivyo Yese akawatuma watu,
Yesu akawatuma watu,
naye akaletwa, yule kijana aliyekuwa mwenye afya, mwenye macho yenye kung'aa, na wa kupendeza.
naye akaletwa Ndio. Ndio. Amina. Ndio.
Yawe akamwambia Samuel, sasa huyu ndiye, simama, umpake mafuta.
Ndio. Ndio. Ndiye. Simama, Mpake mafuta.
13.
Ndio.
13 nasema Samueli akatoa pembe lake lenye mafuta, akampaka Daudi mafuta mbele ya kaka zake.
Ah. Ndio. Ah. Ndio. Ndio.
Mara moja Roho wa Mungu akashuka juu ya Daudi kwa nguvu na kuwa naye tangu siku hiyo.
Hey! Akashuka. Ndio. Ndio. Ndio.
Kisha Samueli akarudi katika mji wa Rama. Ni neno la Bwana.
Amen. Yesu ni yule yule jana hata leo, yeye habadiliki milele hata milele. Yesu ni yule yule jana hata leo, yeye habadiliki, yeye ni yule yule. Yesu ni yule yule jana hata leo. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mweza yote. Tuko hapa mbele zako, tumekuwa kwenye madhabahu kwa ajili ya kulibashiri neno lako. Tunasema asante kwa maana unatosha. Tutumikishe kama vyombo vyako. Sisi ni sipika tu, lakini tunahitaji Roho Mtakatifu. Ni katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Tulipopewa mwaliko, tulipewa somo ambayo kichwa kinasema hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Hakuna neno gumu mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Wakatupea hiki kitabu cha Luka au Injili ya Luka, ambayo Luka mwenyewe ndo ameandika kitabu hiki. Na Luka ambaye ameandika kitabu hiki hakukuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Lakini huyu Luka alikuwa kama vile wanamuitaka tricheur, kwa maana maneno yenyewe aliandika ya kuzaliwa kwa Yesu, hii maneno hiyo maike bado haiyakamata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Weka equalizer kwa normal ili tupate kujua. Na Luka huyu aliandika kitabu, alipewa maneno. Maneno alipewa, alienda iko anatrishe au anaiomba. Neno la kwanza alipewa, maneno ambayo alipewa, alipewa kwa Marko, alitoa kwa Marko.
Kwa Filemoni, na ingine Paulo ambaye alimfunulia mengine ambayo alikuwa bado hayajui. Ilibidi aandike kitabu hiki, na alipoandika habari hizi anasema ya kwamba hakuna neno lisilowezekana mbele za Mungu. Bwana Yesu atubariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Sasa neno hakuna lisilowezekana inamaanisha nini? Ni kusema ya kwamba hakuna neno ngumu mbele za Mungu. Kila neno linawezekana mbele za Mungu. Na neno ambalo lisiwezekana ni kusema ya kwamba kama vile tunaweza kamata mkate mbele ya chai, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Bwana Yesu atubariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Mariamu alipewa ujumbe huu, alitumwa na malaika. Malaika Mungu anamtuma waende mwambie Mariamu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu atapokea mtoto au atachukua mimba. Lakini Biblia inasema ya kwamba Mariamu aliogopa, akasema, mimi ambaye sijawahi kujua mwanaume, namna gani ninaweza kupokea mimba? Lakini malaika akamwambia, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utapokea mimba hiyo na utamzaa mwana wa kiume. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na nataka nikwambie ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Yesu alizaliwa katika hori la ng'ombe na katika mji wa Bethlehemu. Bethlehemu ilikuwa ni mji wa mikate, na ilibidi ya kwamba Yesu aende zaliwa katika mji wa mkate, kwa maana yeye mwenyewe anaitwa ni mkate wa uzima. Haleluya, haleluya. Sasa huyu Mariamu akachukua mimba na akamwambia kwamba utamzaa mwana, jina lake ataitwa nani? Emanuel, yaani Mungu pamoja na sisi, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana atubariki sana.
Amen.
Nataka nikwambie kuna mji ambao unadharauliwa sana, lakini kwa uwezo wa Mungu, kwa maana hakuna ligumu yenye haliwezekani kwake, hakuna neno gumu kwake. Na pale pale Bwana Yesu asifiwe sana, ule mji ukajulikana hata kwetu Uvira. Bwana Yesu asifiwe. Leo Uvira ishajulikana kwa Kongo nzima, dunia nzima, wanaita ni mji wa resistance. Haleluya.
Amen.
Lakini ni kamji kanini? Atukuzwe Yesu.
Amen.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Kamji kadogo lakini kanajulikana Uvira, ndio ya rete. Banani ba M23 basiendelee hapa Uvira hiyo. Haleluya.
Amen.
Bethlehemu kalikuwa kamji kadogo. Hata Yesu wakati Yusufu na Maria walipoenda kuangalia waende wajiandikishe, Biblia inasema ya kwamba walikosa hata nyumba ya kulalia ya wageni. Ilibidi wafanye nini? Ilibidi Mariamu tu mimba imeuchungu umeingia, akaenda tu nyumba ya ng'ombe. Nyumba ya ng'ombe ilimaanisha nini? Yesu ni mchungaji, na mchungaji lazima akuwe mahali kuko ng'ombe zake. Yatukuzwa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Hakuna neno gumu mbele za Bwana. Tunakuta hapa tulisoma habari za Daudi. Daudi Mungu anamchagua. Acha nikwambie ya kwamba katika jioni ya leo kuna mtu ambaye Mungu amemchagua. Kuna mtu ambaye Mungu amemwona ya kwamba leo nitakuinua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Daudi alikuwa ni mchunga kondoo. Ile mwenye hakusoma, mwenye hakujua ya kwamba anaweza kuwa na kitu. Lakini Biblia yangu Nitateka, atakuwa mfalme, atagombola Sauli, kwa maana Sauli amepitisha mambo mengi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Akamwambia wende katika nyumba ya Yese, nimeishwalia mfalme. Biblia inasema ya kwamba Samueli akaenda katika nyumba ya Yese. Alipofika katika nyumba ya Yese, kwa maana hakuna neno lisilowezekana mbele za Bwana. Alipofika tu akamwambia Yese, niletee watoto wako wote. Haleluya!
Amen.
Niletee watoto wako wote. Akaleta masomo, akaleta wenyewe walijua sana na wasoja walikuwa ndani, wapiganaji wakina Yabu walikuwa mule, na wengine watu wakwa yake walikuwa watoto saba wote aliwaleta akawaweka pale. Akaanza kupitisha mmoja mmoja, mmoja akapita, wa pili akapita, watatu akapita, wa nne akapita. Mungu bado yasema. Oh, haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Lakini wakati wanachunga, mchunga kondoo bado hajafika, mchungaji wa kondoo hajafika, mwenye kusoma eletre vya Mungu havikuwa viangalia kipapa mwenye alisoma. Vya Mungu vikifikaka anakuchagulaka, anakutoa chini, anakuinua, anakupandisha. Haleluya!
Amen.
Vya Mungu haviangaliaki ushakavala sana. Vya Mungu haviangaliaki juu na unavimba. Hata ukuwa wa chini, Mungu atakuinua, atakupandisha na mpaka watu watashangaa. Haleluya!
Amen.
Daudi, Samuel akamwambia mpaka wa saba, akamwambia si Yese ama ndio, akaja iko Mungu alinitandaka. Mungu alisema wo, akamuuliza hawa ndio wenyewe watoto yako? Akamwambia kuna kengine. Nataka nikwambia kwamba familia yako walikusahau, lakini Mungu atakukumbuka. Haleluya, haleluya. Mfamilia yako kuna watu ambao wamekusahau, lakini Mungu leo anaweza kukumbuka akuinue. Haleluya. Daudi alikuwa hakusabiliwa mfamilia. Baba yake, kumbe unaweza kuzaa watoto 10, kuna wale wenyewe ulisahau. Haleluya, haleluya, haleluya. Kumbe Daudi Mungu ashamweka kwa kidogo, anamwambia wewe ndio wewe. Wakaleta Eliabu, wakapitisha makubwa, anamwambia bado sijafika, mwenye mafuta hajafika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akamwambia hakuna kengine, hakuna mwingine. Akamwambia hakuna kengine. Kumbe yule mwenyewe mnasaulika, ule mwenye anasaulikaka ndio mwenye Mungu anaziaka eko, ndio mwenye Mungu anainua. Hata wakudharau leo, Mungu anaweza kugeuza mkate liwe jiwe. Daudi, Biblia inasema Samuel akamwambia tuma watu waende wamlete, kwa maana hatutaikala au hakuna wa kutoka kabla Daudi hayafika. Akamwambia sawa, tunasikia. Wakasimama wote dede, wakupiga sali, kikala hakuna kutingisika mpaka mwenye vitu afike. Kuya Biblia inasema kwamba kalikuya kekunde kefupi kazuri, lakini papa kalikuwa kachunga kondoo. Madhaifu 10 ya mchunga kondoo ya Mngere, madhaifu 10. Madhaifu ya kwanza ya mchunga kondoo, ya kwanza ana wake. Wangapi wenyewe washakachunga ng'ombe humu? Ukikuwa mchunga kondoo, madhaifu yako ya kwanza mzee, hautafika, haujuaki kunawa.
Ukienda kuangalia hata miezi 2 inaweza kuisha mchungaji na uyanawa. Madhaifu ya pili, hajua kikufaa. Kuvala kwake ni godio. Godio na tisi.
Yego, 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 yego.
Huyo usikie mtu mwenye, hata mtu mwenye bishop, mtu mwenye waliweka kwa mfalme. Tena watu wote wanasimama tete. Mwenye wako wanachunga, mchunga kondoo. Mwenye hajuaki kunawa, cha pili hajuaki kuvaa, cha tatu viatu yake vinanukaka. Viatu vinanukaka. Yote, sikia, yote. Tena nanukaka maziwa ya ng'ombe. Haleluya! Haleluya!
Amen. Amen.
Ya tatu, madhaifu ya tatu, hawezi kuzika baba yake au mama yake.
Kabisa.
Ng'ombe zinamchunga. Akienda kuzika baba yake, nani atachunga ng'ombe?
Hakuna.
Zinaenda kukula shamba za watu, anafunga. Inabidi akuwe kushamba na wako wanazika baba yake.
Kabisa, kabisa.
Yego, yego.
Ya tano, hakuwake na fiancé. Yesu ni yule yule hata leo, yeye habadiliki. Yesu ni yule yule, Yesu ni yule yule, yeye habadiliki. Haleluya! Hakuwake na fiancé.
Kabisa. Tanda yake.
Takuwa na kanajua kutongoza.
Tongoza mzee.
Atajua kutongoza.
Atajua
Madhaifu ya sita, hajui vyenyewe vinaendelea mwingine.
Kabisa.
Ye kule mashamba. Iko kule na magombe, kumbe mwingine watu washakimbia. Masasi ilipigwa, yeye iko kumangombe. Haleluya. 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 Hiyo madhaifu yake ya sita. Papa, ya sita, hajui vyenyewe vinaendelea mwingine. Development ya mwingine haijui. Amuishi anakuya kashtuka anafika kwa barabara. Bashaka weka kabulimbo.
Ngali
Haleluya! Ya saba. Madhaifu yake ya saba, anaogopaka watu. Mungere anaogopa watu. Mwenye alichunga ng'ombe pia, mimi nilichunga ng'ombe.
Si kweli.
Kama siogopi watu na nilimwambia Mungere hajuaki kuvala. Mimi unaweza jua niko Mungere. Sasa unaweza jua niko Mungere. Na vala kakoti kananikamata pia.
Kabisa, kabisa.
Na juu ya Yesu. Na nilipo na nianza kokorde te. Mungere anajuaka kukokorde. Haleluya! Haleluya! Sasa mpaka Samuel akamwambia hatutaikala na hakuna wa kutoka mpaka afike. Kaambia hii ni karashishi, mara watu nakuwa eko. Kila mtu hakuna kuikala kukiti. Si wote tunakuwa. Kabwana kakakwe. Kakwe. Na ule mfupi wake na wekunda wake. Kaambia kanani. Kako kana duda mu Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ambaye amekataa hapa, lakini Yesu iko nako. Kuna watu mtu amezarau hapa, lakini Yesu amekuchagua. Dunda tu Yesu. Kakakuya. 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 Dunda. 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 Haleluya! Sasa Daudi alitomoka tu. Samuel Mungu akamwambia, "He Bwana, Watu huyu ndiye, huyu ndiye. Simama uende kumpaka mafuta. Samuel ndio mwenye vyake anakuja. Na mwenye vyake anakuja. Anakuja. Kabia watu sasa mnaweza kuikala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana mwenyekiti amefika.
Utukufu Yesu.
Na gorofa mbele ya kuingia mnyumba na panda kwanza escalier. Escalier. Kisha wanauliza huyu kado ule. Do ule. Yesu ni yule yule. Jana leo. Yesu, Yesu. Haleluya! Daudi alikuwa mgere.
Yego, yego, yego. Oh, hallelujah.
Kila siku wanakuita huko mpagani, ushakamaliza makartele maveni, lakini Mungu iko na dua ya kubadilisha maisha yako.
Hallelujah.
Na kesho unakuwa na wewe ghorofa nzuri. Ule mwenye alikuwa na kudharau anasema utaishia kama mpangai, kumbe leo anakubadilisha, anakuweka kinyumba.
Yego, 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 yego. Yego, yego.
Haujaona ulikuwa mpangai, ulikuwa mpangai, lakini Mungu akakupatia nyumba inazidia ile ulikuwa unapanga. Haujaona? Aisha alikudharau. Damu. Mimi kwenye nilikuwa napanga, nilikuwa napanga kwa chambre mwana salo. Lakini sasa nilijenga kwangu. Nilijenga tena chambre mwana salo. Nzuri kuliko ile nilikuwa napanga. Kumbe Mungu iko na uwezo. Hakuna lisilowezekana mbele za Mungu. Haleluya! Acha upange leo. Mbona wanakuambia wewe kila siku kauchungua? Lakini kuko siku niko naona hapo mbele. Mungu iko anasema maisha inabadilika. Anakuwa na wewe unaenda msoko, unanunua kwanza nyama, unaenda kwa samaki, unaenda kwa dagaa, unaenda sijui wapi, unaenda sijui kwa nani, unaenda na kuku unaweka ndani.
Yego, yego. Yego, yego. Yego, yego.
Haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa maana hakuna neno lisilowezekana mbele za Mungu.
Ndiyo.
Daudi alikuwa Mngere, bakwa yake walikuwa walisoma zaidi, lakini Mungu akachagua Mungere. Eh Bwana, Mungu alichagua kama Mungere, mlinda kondoo mwenye. Kesho nitaongea juu ya mawe tano ambayo Daudi alitumikisha mbele apige Goliathi. Haleluya, haleluya. Maana ya kila lijiwe na ilimaanisha nini?
Atukuzwe.
Nataka nikumalizie, nikwambie ya kwamba leo jioni ya leo Mungu yuko anaenda kukuinua. Mungu anaenda kukuinua. Mungu anaenda kubadilisha. Ulikuwa mpangai, lakini Mungu yuko na dua ya kugeuza asubuhi na kila kitu kinakuwa sawa.
Hallelujah. Hallelujah. Yego, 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 yego.
Hey!
Yeah. Baba, baba.
Barikiwa sana. Mungu akuongezee miaka na kupe maisha marefu. Nataka niombe na wewe katika jioni ya leo. Labda unaweza kuwa uko hapa umedharauliwa, umeonelewa, yako haliendeki, lakini katika jioni ya leo nataka nikwambie muweza yote ni yeye peke yake, anaweza, anageuza. Aligeuza Daudi kuwa kumtosha mumukere, na wewe Mungu anaweza kutosha maskini, anakuinua na wewe unakuwa gavana wa nchi, au unakuwa tajiri wa tajiri. Unatoka vitu ya kupangapanga, unatoka kumkesheni, unatoka kumshangaa katika jioni ya leo.
Hallelujah.
Kama naamini, simama niombe na wewe. Kama naamini, simama niombe na wewe katika jioni ya leo.
Anaweza,